Na mtazamaji, siku ya jana iliweza kuwa ni siku kubwa kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwani iliweza kuwa mfano wa siku yake ya kuzaliwa ambapo aliweza kuhitimu miaka 63. Sasa leo hii taarifa mpya zimeweza kuibuka kutokana na azma ya kisiasa ambayo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anazidi kupanga rasmi kujiandaa katika uchaguzi ujao. Huenda kaweza kushirikiana na baadhi ya viongozi walioweza kuhudumu katika serikali yake ya Jubilee. Kiongozi ambaye ameweza kupendekezwa na wengi ni aliyekuwa waziri wa usalama Mheshimiwa Fred Matiang'i. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam, mtazamaji, hivi sasa habari ambazo zinaendelea kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na jinsi ambavyo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anazidi kuongoza mikutano ya siri kuandaa uongozi ambao utaweza kukabidhiana na Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao, na pia kutafuta viongozi wa upinzani ambao wataweza kuelekeza taifa hili la Kenya katika njia sahihi, kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto anazidi kuongoza taifa hili, akiamini ya kwamba uongozi aliyoweza kuuacha na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kuendeleza, hakuna hatua yoyote ile ya mafanikio ambayo imeweza kufanywa na Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wake wa serikali Kenya Kwanza. Mtazamaji, habari hizi zimetokea kufurahisha idadi kubwa ya wananchi wa Kenya. Sote tuliweza kushuhudia siku ya jana jinsi ambavyo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waliweza kujitokeza kumtakia siku bora Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyehudumu kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.